Hivi sasa kwanza Simba na rekodi nzuri sana mbele ya Azam. Katika michezo kadhaa iliyopita, Azam kashinda mchezo mmoja. Tuna mchezo wa mara mwisho ameshinda ni tarehe 27 mwezi wa 10 2022. Lakini tokea hapo mpaka 2024 hajashinda mchezo wowote Azam, zaidi ya sare mbili, na mchezo wa mwisho tunakumbuka kapasuka goli 3-0 dhidi ya Simba. Kwa hiyo Azam hivi karibuni akijipapatua sana, kwake ni sare, lakini ushindi umemkimbia kidogo misimu ya hivi karibuni. Lakini katika rekodi za hivi karibuni kwa upande wa Azam, unajua Azam ana michezo 17 ya ligi kuu mpaka half time anakuwa hajapoteza. Mpaka half time ni unbeaten. Lakini pia katika michezo 27 iliyopita hajapoteza michezo 26 Azam FC. Na hizi kelele zote ambazo tunaziongea kuhusu Azam. Lakini Azam pia katika michezo yake 8 ya ligi kuu bara ya mwisho hajapoteza, lakini ameweka clean sheet katika michezo yake 5 ya ligi kuu bara iliyo karibuni. Lakini pia katika dhidi ya Simba katika michezo hivi karibuni, katika michezo 14 Azam kashinda mchezo mmoja tu. Kwa unaweza kuona jinsi gani Azam kwa Simba amekuwa, lakini pia ana wastani wa kuruhusu goli moja kwa michezo, kuscore goli moja kwa michezo ya nyumbani kwa hivi karibuni, japo kuna mchezo mmoja hapo hakufunga goli. Lakini kwa upande wa Simba rekodi zao pia nao sio mbaya sana, sababu unaongea katika michezo 11 hajapoteza mfululizo ya ligi kuu Tanzania bara, na unbeaten 23 katika michezo 25 ya ligi kuu bara iliyopita, na Simba ameshinda michezo yake yote 6 iliyopita ligi kuu kwa mfululizo. Yaani ni win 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 katika michezo 6 mfululizo ya ligi kuu Tanzania bara.
Kuanzia msimu uliokwisha, sio uliopita.
Yes, katika msimu uliopita. Lakini pia katika michezo ya hivi karibuni, michezo 4 ya mwisho ya ligi kuu yote ameweka clean sheet. Unaongelea Simba kwa upande huo. Kwa hiyo nimeweka hizi, sijataka kwenda mambo mengine yote kuona jinsi gani ambavyo wamekuwa na rekodi nzuri. Kwa hiyo sasa je, Azam ataenda kutoa ubabe wa Simba wa hivi karibuni michezo 14 kushinda mchezo mmoja, ataenda kule kugusa nyavu kwa mara ya kwanza za Kamara kama atakuwa golini? Yoyote tusubiri hiyo baadaye. Lakini ukiangalia kwa ujumla bado Azam kwanza vizuri sana msimu huu, japo michezo miwili ya mwisho ameshinda, lakini bado wanaenda kukutana na mpinzani mgumu sana Simba, ambaye kwa asilimia fulani Simba ameshajipata mpaka hivi sasa kwenye ligi kuu anafanya vizuri, lakini pia tumeona kimataifa pia akafanya vizuri, morali ipo juu na kila mtu anaona sasa Simba anaenda kurudisha ule ufalme wake kwa jinsi ambavyo wanacheza. Kwa hiyo kwa Azam na Saaduni wanafanya vizuri, lakini bado unaweza ukaona uzani kwa Simba uko vizuri zaidi, na mechi itakuwa ngumu sana hiyo baadaye, nisongee uongo. Na mimi naweza nikaenda na sare hii mechi. Naweza nikaenda na sare au nikampa Simba ashinde au asare.
Basi sawa, kabla hatujaenda kwenye tathmini, baada ya kuzipata takwimu hizo, tuwasikilize makocha wa timu hizi mbili, Bwana Rachid Taoussi pamoja na Fadlu Davids wana haya kusema.
I have in my country, and I have be adapted early with the team. And firstly with the players who work very, very hard, and I love all the players, and they know that in my heart that he love that the management, what we do together. So, and we have also support of our board. Azam Club must be all, inshallah, in the future, always parmi the first club in the level and to be champion. So if you want to be champion, we must to play this game against Simba, against Yanga. And Simba is, we respect the team, but we are ready because we know that if we want to be champion, we must to not to lose, but to win.
Bana, kutoka kwa Taoussi hapo mimi naondoka na paragraph ya mwisho. Kama unataka kuwa mabingwa inabidi tushinde mechi kubwa kama hizi. Unashinda dhidi ya Simba, unashinda dhidi ya Yanga. Sawa bana? Ili uchukue ubingwa lazima hizi mechi uzishinde.
Kaongea kitu kikubwa ambacho ni cha ukweli.
Sio una bumba bumba tu. Haya, tumsikize Fadlu naye anasemaje.
Face a very tough team, well-coached team with quality players all around. They've got a very balanced squad, young squad. You could say it's a similar type of profile squad to us, that is younger with lots of potential and well coached as well. We can see a difference in the last three matches when the new coach has taken over. So we expect a really end-to-end, dynamic, fast-paced, high-intensity match. Yeah, we're fully prepared. Of course, yesterday was just about recovery, some training for the players who didn't play, and today we get to get the feel of the stadium, and we'll be ready tomorrow evening.
Nitakuwa naondoka tu na hizi paragraphs za mwisho mwisho hizi. Bwana Fadlu, kwanza tuanze mwanzo tu, alikiri kwamba ni timu ambayo inaonekana imefundishwa ikafundishika, ni a well trained team, na ame acknowledge mabadiliko yaliyoleta Tausi baada ya kuichukua timu hii na matokeo ambayo ameyapata katika mechi hizi za mwisho. Kwa hiyo anakwenda kukabiliana na mpinzani ambaye ni kama amekwisha msoma, ni kama amekwisha mfahamu. Bana Mzizima dabi ndani ya Zanzibar.
Mimi nafikiria kama itajaza. Niko nafikiria kama itajaza kwanza uwanja.
Kujaza nini tena? Maji au? So uwanja ujae usijae kitapigwa.
Unaangalia uwanja, unaangalia mbungu.
We mambo ya uwanja achana nayo.
Wewe unafikiria mapato kabla ya pointi 3 muhimu.
So mapato, unajua moja kati ya vitu ambavyo vinatengeneza mechi kuwa nzuri pia ni atmosphere ya uwanja. Imagine mechi kama hii ikipigwa kwenye uwanja mtupu
Haiwezekani bwana. Zanzibar hii tunayoijua game ya Simba na Azam.
au ikapigwa kwenye nusu mtupu.
Watu wanasafiri unajua. Na wengine wameshaondoka.
Sema watu kusafiri, sema watu kusafiri, lakini mimi ukiniambia swala Zanzibar kujaza watu.
We labda useme ile ya mwisho ya Yanga, uwanja of course ulikuwa haujajaa.
Sasa ile mechi ya klabu bingwa.
Si ndo nakwambia, lakini mimi nakuhakikishia hii hapa hii. Hii hapa hii. Feitoto watu watakwenda kumwangalia.
Inategemea. Unajua hii mechi inaweza wengi wao utakaowaona mule, na mimi nakuhakikishia wengi wao pia utakaowaona mule ni waliosafiri.
Kwa nini imekuwa hivyo Sheikh?
Kuna viingilio vikiwekwa tu Zanzibar upati watu.
Sasa kumbe ulikuwa umezunguka, kumbe umefika sasa. Shida imekuwa viingilio hapa.
Umenielewa vizuri? Sijui leo amewekaje, lakini ukishaweka tu kiingilio kuanzia 5,000 Zanzibar umewakosa watu.
Kweli?
Hiyo iko wazi. Na mechi ya leo huwezi kuweka kiingilio chini ya 3,000. Hebu niambie unaweka shilingi ngapi?
Kweli.
Mimi chini ya 5,000. Kiingilio chini ya 5,000 au Simba Azam au Azam Simba. Au mmoja kati ya mechi kubwa hizo unajua.
Gold aliweka Msimbazi 10,000
Nani?
Nani?
Ken Gold.
Mechi ya Simba.
Msimbazi.
Ya na Yanga jana 10,000, na uliona uwanja ulivyotapika.
Sasa umeelewa sijui.
Sasa kwa nini useme?
Zanzibar tunaelewa. Tutoke huko.
Basi we usiwe na wasiwasi. Wewe usiwe na wasiwasi.
Sawa.
Dimba leo linajaa pale New Amaan fresh.
Yaani kujia kwake litajazwa na wanaosafiri zaidi.
Sawa, tulizungumzie mbungi sasa lenyewe.
Umeelewa? Okay, tukirudi kwenye swala hilo, na nawapa nafasi Simba kwa sababu kadhaa. Kwanza wako kwenye momentum nzuri. Sasa hivi ukiangalia Simba ni kama na wao wanajiona wamejipata. Umeelewa? Ukiangalia pia hata wanavocheza ni kama wameanza kuelewana. Fadlu sasa hivi ni kama tayari ameanza kupata uti wa mgongo wa timu yake. Kuna wachezaji ambao unajua kabisa vyovyote itakavyokuwa wako ndani ya timu. Kwanza ni kama ameanza kusort defense line yake. Kama tayari imeshajulikana. Golini atakuwa Kamara, Kapombe na Zimbwe, Abdulrazak na Chemalon. Yanapo ni kama vile kaisha paseto, alafu juu yao uhakika utamkuta Petit. Kama anavyosema Mzee Saidi. Juu yao lazima mkute Petit. Sasa Petit yuko na nani hapo ndo it depends, lakini Petit utamkuta obviously. Na sasa hivi it's Petit na Kagoma. Kagoma alikuwa nadhani alipata majeraha madogo. Kwa hiyo you're not sure kama atakuwepo kwenye mchezo. Kwa hiyo possibility labda asiwepo, asiwe sehemu ya mchezo. Kwa hiyo itategemea na atakayekuja hapo. Lakini kwa performance pia ya Ateba hivi karibuni na hususan kwenye mechi ya mwisho dhidi ya Tripoli, unaona kabisa leo anaenda kupewa nodi ya kwanza kwenye mchezo. Alafu sina hakika kama Kibu ataenda kukaa nje baada ya performance ile ya game na Tripoli. Aina hizi ya mechi. Na Azam ni kama walianza kujipata baada ya mechi hizi mbili. Mechi ya kwanza ambayo walishinda dhidi ya KMC goli 4. I think KMC ana matatizo yake mengi sana licha ya ubora pia ambao Azam yuko nao. Kushinda tena dhidi ya Coastal Union maana yake kumewaweka katika hali nzuri. Alafu kuna wachezaji ambao wamerejea. Nimeona Sospita Ni miongoni mwa wachezaji ambao wamerejea, lakini sidhani kama anaingia moja kwa moja kwenye kikosi kuanza. Changamoto yangu kubwa na Azam, inaonekana wachezaji wengi wapya waliosajiliwa msimu huu bado hawajakuwa na impact kwenye kikosi. Mtanikumbusha kama kuna wachezaji wapya ambao wamesajiliwa sasa hivi afu tayari wamekuwa na hiyo impact kwenye team au wamekuja ku upgrade kitu. Naona bado wanabebwa na wachezaji wale wale ambao walikuwa nao kwa msimu uliopita na wengi wao pia bado hawajaanza vizuri. So far as we are saying, Faisal hana goli ambaye ndio alikuwa top scorer wa Azam last season, ila ana assist.
Ana assist 3.
Ana assist 3. Kwa hiyo unategemea mtu kama huyo awe influential kwenye mchezo wa leo. Alafu moja kati ya sehemu ambayo ni kama imestack kwa Azam ni center forward. Baada ya Blanco kuanza vizuri kwenye zile pre-season kufunga funga, watu walitaraji kwamba, au miongoni mwa wao watu waliotaraji na mimi pia nilikuwemo, ambao tulitaraji kwamba angekuja kuanza vizuri pia kwenye ligi, lakini inaonekana kapoteza nafasi yake kwa Sadun kutokana na hizi mechi mbili zilizopita. Sadun najua
Na kawaka.
kaweka na kawaka. Kwa hiyo sitarajii kama leo labda anaweza asianzishwe, labda abadilishiwe majukumu, lakini bado I expect yeye kuanza pale juu, na itakuwa test kwa Sadun. Itakuwa ni test kwake kwamba okay, against KMC ulifanya vizuri, against Coastal Union ulifanya vizuri, hapa sasa ndo